Ya. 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 Vijana, niliwaambia mkiondoka mtajuta na mkibaki mtajuta. Hivi mnajua ni kwa nini nahitaji kuzungumza na ninyi nikamwambia yule binti abaki kule?
Hapana,
Eh?
mimi sijui kwa nini.
Okay. Hadithi ya simba isipoandikwa na simba mwenyewe kaandikwa na mwindaji, basi hadithi hiyo itamtukuza mwindaji.
Unamaanisha nini mjomba?
Una kifua?
Lakini mjomba, kwa nini umekuwa ukituambia kwa mafumbo sana?
Sawa. Kuna mwanamuziki mmoja wa zamani kidogo aliweza kujiimbia kajimbo kake kenyewe kanaitwa Kikulacho kumbe kingoni mwako, rafiki yako kumbe ndo adui yako. Na ukumbuka huu wimbo
Mimi naifahamu.
eh?
Lakini mjomba, yule ni mke wangu.
Naelewa, sina maana ya kwamba mke wako ndicho kikulacho. Hapana, msinifikiria hivyo. Mmemsikia huyo?
Ndio.
Huyo anaitwa Komba, na huyo yuko hapa kwa ajili ya kuondoka na nafsi zenu. Kitu ambacho nyinyi hamjui, mimi nilikuwa na maana kubwa sana kuwazuia msiondoke, maana nilijua yanayokwenda kutokea ni mazito kuliko haya. Muliwekewa mtego mbaya sana. Wale watu mliowaona wamelala pale chini, ule ni mfano namna ambavyo mtakavyokufa. Sasa basi, tuachane na hayo. Asubuhi na mapema tunatakiwa kuelekea katika kijiji cha Chimbaunye. Huko katika hicho kijiji cha Chimbaunye tunakwenda kumtafuta mganga mmoja anaitwa Mganga Fupi. Huyo mganga ndiye atakayejua hatima ya Hasani.
Sawa mjomba. Nimekuelewa.
Sawa, ila angalizo, msimwambie mtu yoyote ule safari yetu hii. Mtu ambaye unaweza ukamwambia ni mke wako peke yake, lakini usimwambie mtu mwingine yoyote.
Sawa.
Haya, mimi naomba niwatakie usiku mwema.
Sawa.
Mimi leo sitalala, nitabaki hapa hapa nje kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, maana vita ya leo ni kufa au kupona. Niwatakie usiku mwema.
Lakini mjomba, kuna panyarodi. Kwa usalama wako ni vyema ulale ndani. Nakwambia mjomba, kuna panyarodi. Kwa usalama wako ni vyema ulale ndani.
Panyarodi, mimi vita yangu ni ya kiroho wala si ya kimwili. Ikatokea panyarodi wamekuja, basi nitawaita ili mpate kupambana nao. Niwatakie usiku mwema. Kama nitahitaji ulinzi, nitawaambia.
Hivi unamwelewa kweli mjomba? Mimi vitu vyake hata sivielewi, yani namuhisi kama ni mganga. Tabiri si mtabiri, kwa sababu akiongea kitu hiki kinafanyika, akiongea lile linatokea. Mimi sijui ni mtu gani hadi namuogopa susi.
Shemeji, mimi kwa kweli nazidi kuchoka. Kwa sababu tumetoka kumaliza matatizo makubwa, yamekuja makubwa zaidi.
Kwa hiyo kama alivyosema leo atalala nje.
Si ulivyosikia?
Kwa mwanga.
Ina maana unataka kumtumia ndugu yangu kufanikisha mambo yako, si ndio?
Uko sawa wewe? Unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Mbaya zaidi, unataka unitumie mimi ni mzuru ndugu yangu ili wewe ufanikishe mambo yako.
Hili sio eneo sahihi la kuongea mambo kama haya. Nadhani kuzungumzia mambo haya unapajua. Tukutane.
Msaada! Naomba mnisaidie jamani.
Mjomba, sasa huko tunaenda kutafuta nini kama mtu tunayemtafuta huyu hapa na tunataka tumwache? Mimi naenda kumchukua.
Wacha! Wacha! Ngoja niwaambie kitu kimoja. Fumfunua, fumfunika. Fumfunua, fumfunika. Asigeuke mtu yoyote nyuma. Sawa? Mpaka tuhakikishe tunafika huko ambako tumekusudia kufika.
Nisaidieni! Msiniache! Jamani, msaada! Msaada! Nisaidieni jamani! Jamani, msaada! Nisaidieni! Msiniache! Jamani!
Kitu gani kinaendelea?
Kuna sehemu tunaenda na mjomba.
Umeona hiki kibuyu?
Sisi cha nini?
Nitakupa maelekezo yake. Shika.
Muda wote ulikuwa wapi?
Nilikatisha hapo kichakani, tumbo lilikuwa linanisumbua.
Ndio muda wote unatumia vichakani unafanya nini?
Sasa tumbo linanisumbua.
Wacha, wacha, msimzonge na maswali mengi huyu binti. Huenda kuwa ni kweli alikuwa kichakani akijisaidia, maana hata mimi niliwahi kukumbwa na tatizo kama la kwake. Ngoja niwaulize swali. Hivi Samsoni alisalitiwa na nani?
Hapo sasa ndo mtihani.
Delila.
Tunaweza tukaendelea na safari.
Lakini mjomba,
Mwenye maana.
una maana gani?
Eh?
Una maana gani?
Mzee Mponda aliponda tope. Tope pondwa itapondwaje? Eh? Tumeshakaribia kufika, si mbali na hapa. Twendeni.
Mjomba.
Jessica.
Jessica! Mmemfanya nini mjomba?
Mjomba. Mjomba. Jessica. Jessica.
Mjomba.
We Jessica. Jessica. Mjomba.
Mjomba.
Ha? Mjomba. We Jessica.
Mjomba. Mjomba.
Jessica.
Tunyanyue.
Mjomba.
Ngoja, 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 ngoja. Acha. Acha, acha, acha.
Mjomba.
Sasa basi,
Mjomba. Mjomba tulia.
Mjomba.
Tulia mjomba.
sikilizeni,
Mjomba. Sisi hatuwezi kufika pasipo wewe mjomba. Amka tuondoke.
tumeshakaribia kufika. Sehemu yenyewe ni hapo tu, kijiji cha pili. Mkishafika ulizeni kwa mganga Fupi.
Mjomba.
Mjomba, mjomba usiongee. Mjomba usiongee.
Ila niliwaambiaje, kikulacho ki
Mjomba.
nendeni, mimi nitabaki hapa.
Mjomba, sisi hatuwezi kwenda, tupajui bila tutafikaje eti.
Mjomba.
Mjomba.
Nimepigwa na kitu kizito. Nendeni, hata nikifa hapa mizimu ya Kolelo itanibeba, itanipeleka nyumbani.
Mjomba.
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 Mama, mjomba, mjomba. Mjomba. Niache. Niache, niache.
Mjomba, mimi nilikuwa najua wewe mzito, kumbe mtu mwenyewe mwepesi sana. Yaani kitu kidogo tu kimekuangusha. Wewe si mtu mzito wewe. Mtu mzito naanguka kirahisi.
Leo ni siku mbaya kwangu, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo. Ah, hivi nijibu shitaka ama niende kwa mganga? Macho yameniva sijui